Afisa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amezungumza juu ya hali ya wachezaji mara baada ya kuwasili nchini Tunisia katika mchezo dhidi ya SC Sfaxien, mchezo wa marudiano katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na so far so good ni anaeleza kwamba wachezaji wote ambao wamewasili, wamesafiri na timu wamefika salama salimini kabisa, na kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko vizuri kwa upande wa maandalizi, kila kitu kiko vizuri kwa upande wa wachezaji. Of course wako na morali hali ya juu, wachezaji wako na afya nzuri, wachezaji wako na situation nzuri, na so far so good. Wanasubiria tu dakika 90 za mchezo huo dhidi ya SC Sfaxien ambapo itapigwa mechi hiyo majira ya saa 4 kamili kwa saa za pale Tunisia, ambapo no, kwa saa za Afrika Mashariki, Dar es Salaam Tanzania. Na so far so good ameelezea pia juu ya of course ya return ama wachezaji kadhaa ambao walikuwa majeraha tayari wamekwisha rudi. Anamzungumzia Leonel Ateba, lakini pia anamzungumzia mchezaji Deborah Fernandez ambaye alikosekana katika baadhi ya michezo ambayo ilipigwa, na so as this time around kikosi kiko vizuri na they are just preparing for the match. Na so far so good pia akizungumza katika namna ambayo kimsingi ni very important, very of course namna ambayo ni nzuri. So far so good. Tunafahamu vizuri Ahmed Abdalla ni mtu namna gani katika idara hii ya usemaji, na amekuwa akizungumza masuala mengi mazuri na ni mtu ambaye hapepesi macho, lakini pia ameelezea baadhi ya wachezaji ambao hawakuonyesha uwezo mkubwa katika mazoezi ambayo yalifanyika Dar es Salaam wameachwa, akiwemo Ladack Chasambi, lakini pia Aishi Salum Manula. Wachezaji hao hawapo katika kikosi cha Simba Sports Club kinachokwenda kuivaa SC Sfaxien pale nchini Tunisia. Na speaking about of course those players, na wamepewa pia barua ya kujitathmini, barua ya tahadhari ya kuweza kujiandaa vizuri zaidi, na kipindi watakapokuwa vizuri, basi wanaweza wakawa katika nafasi nzuri ya kuweza kuhakikisha wanaisaidia timu. Naam, Ahmed Ally pia ametanabaisha juu ya sajili kadhaa ambazo zitafanyika katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo kimsingi ameeleza kwamba Simba Sports Club inapanga kusajili wachezaji takriban wanne katika dirisha.